Jua kitu kimoja tu kilichotuma hawa wandugu wanaingiwa ile na ile roho mbaya, roho mchafu, lakini pia katika ile ilikuwa katika mpango wa kutimiza kazi ya msalaba na neema ya Mungu na mpango wa Mungu. Unajua kuko wakati mwingine na kwaka nasema unaweza kutana na jaribu, unaona kitu kinakuja kibaya kwako, unaona jaribu inakuya, unaona watu wanakuinukia, unaona vita vinakuinukia. Wakati mwingine unashuta, unajiuliza kwa nini hivi vinanijia? Lakini utajua wewe ambaye Kristo ndani yako, siri ya utukufu. Wakati hayo mengine yanafika, wakati mwingine Mungu anayaruhusu ili kwamba ajidhihirishe katika maisha yako. Wakati mwingine Mungu anairuhusu ili kwamba akuinue zaidi. Wakati mwingine Mungu anaweza kuruhusu vita ili kwamba kutoshe pale kwenye ulikuwa upande zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sivyo vita vyote vyenye vinatujia vinakuwaka vibaya, hapana. Pana mambo mengine yanauleta sura ya ubaya. Na wale ambao wananizoea sana huwa ninawaambia hakuna siku nishakapata promotion bila vita. Hakuna. Hakuna kabisa. Utaona vita vinakuja, majaribu inakuja, kumbe kwa ile inakuwa njia ambayo Mungu anapitia kusudi alete kuinuliwa na ule utukufu wake. Biblia inasema hivi, hawa makuhani wakati walijua walikuwa na faida zao hekaluni, lakini Yesu anakuja anasema, mimi ndiye yule niondoaye dhambi, mimi ndiye yule nayesamehe dhambi. Wakaumizwa, wakakwazwa. Sababu gani? Waliona ya kwamba maentere zao ziko menase. Unaelewa ile? Unaelewa ile? Mtu akikuuliza kesho juu ya nini bale bote baliinuka na ba makuhani na banani, uambie tu wali comprendre, wali remarquer, waligundua ya kwamba intérêt zao ziko menacées. Nani mwenye anakuja kuzimenacer? Yesu. Sababu wakati anasamehe zambi, nani tena mwenye ataleta kondoo? Wakati yeye peke anajiita kama mie njoo mwana wa Mungu niondoae makosa, nani tena ataleta? Atakuja kwa wale makuhani. Wakaanza kumfanyizia mbinu. Lakini pana neno moja nimelisoma jana na limerudi ndani ya kichwa changu likanibariki sana. Wakati sasa wanasulubisha Yesu, Biblia inasema ile saa 9 ilipofika, hata pazia la hekalu likapasuka. Ni kusema vile vizuizi vilivyokuwa vinazuia watu wasikaribie kiti cha enzi, wanazania watamubloke kusudi vile visifanyike, ikakuwa sasa ndio balienda kuipasula wazi wazi. Sasa hatuna haja, hakuna kuhani mwenye iko na uwezo wa kuondoa dhambi, hakuna mwanadamu anakuwa na uwezo wa kuondoa dhambi, lakini dhambi zetu tumesamehewa na hizo dhambi zinaoshwa kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai. Haleluya. Pana mmoja tu awezaye kusafisha dhambi na kuziondoa. Na Biblia inasema hivi, kama umefanya dhambi, Mungu akikusamehe aseme ile dhambi banaitupa mpaka kumisho ya ulimwengu, na Mungu hawezi kukumbuka tena ile. Lakini si wanadamu, tunajua bapasteri, bachungaji, unaenda kwako, naenda ungama kama huko mwenzake mtumishi, siku anatafuta kukukalia kufukuze mkazi, analeta ile dossier juu ni mwanadamu. Lakini Mungu yeye akitusamehe anatusamehe. Bwana Yesu asifiwe sana. Paulo yuko anasema hapa, anasema hivi. Paulo yuko anasema hapa, yeye hakuja juu ya kubatiza watu, lakini alikuja juu ya kutangaza Injili. Napenda niseme sana, hata Paulo yuko anasema msimpatie mwanamke kusema katika mkutano. Sababu gani? Wanawake walikuwa na pesa nyingi, na hao wanawake walikuwa wanatafuta kukamata monopole. Unajua kama mtu iko na pesa, kama mtu iko tajiri, ule mtu kila mtu anamheshimiaka. Haiko vile? Hey. Mwenye iko na pesa zake. Na sie mumonde scientifique, kama mko na mtu mwenye alisoma sana, mko na professeur, mko na professeur, nyinyi ba chef de travaux hamwezi kusema. Na kama professeur associé naye iko karibu ya professeur ordinaire, pia akisema bale wengine nabo bote bananyamanza. Ndio vile binakuwaka. Lakini sasa Biblia inatuonyesha ya kwamba wakati Yesu anakuja, pale tumesoma maneno ya msalaba kwa wale wasioamini ni upuzi, lakini kwetu sisi ni nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua wakati mwingine hii maneno ya msalaba kuko mwingine hata hivi tunakuwa tuko tunaomba.
Uko naomba, mwenzenyu uko naomba, iko nasema, iko nasema. Mwenye hajui ile anasema hivi yenyewe iko nasema ndio vitaponyesha mtu. Hivi yenyewe iko nasema sema tu ndio vitafukuza. Lakini ninapenda nikutangazia kwamba kwa huu msalaba wa Yesu Kristo, wokovu tulipata kwa njia ya neema. Habari za msalaba kwetu sisi ni nguvu, kwetu sisi ni uwezo, kwetu sisi ni mamlaka, kwetu sisi ni ushindi, kwetu sisi ni kuinuliwa, kwetu sisi ni utukufu, kwetu sisi tunapandishwa ngazi kwa ngazi kwa ajili ya habari za msalaba. Hebu Mungu acha tusome pale chini tusikie vile neno la Mungu linasema. Maana ndugu zangu, 1:26 ya Wakorinto, au nisome kwanza pale juu. Aha. Pale juu ndio nishuke hapa. Tuanzie kuvende. Kwa sababu Wayahudi wanataka ishara na Wayunani wanatafuta hekima, bali sisi tunamhubiri Kristo aliyesulibiwa. Kwa Wayahudi ni kikwazo na kwa Wayunani ni upuuzi, bali kwao waitwao Wayahudi kwa Wayunani ni Kristo nguvu. Sikia, ni Kristo, yeye ni nguvu ya Mungu na hekima ya Mungu, kwa sababu upumbavu wa Mungu una hekima zaidi ya wanadamu na udhaifu wa Mungu una nguvu zaidi ya wanadamu. Hapa Wakorinto ni watu ambao walikuwa wanatawaliwa na Wagiriki, le Grec, ndio walikoloniza hawa watu. Lakini hawa watu wakawa watu wenye kutafuta hekima sana, watu wenye kutafuta ujuzi sana, watu wenye wasomi sana, werevu. Lakini Paulo anakuja anasema kwa neno la Mungu ya kwamba Mungu amevichagua vyombo vidhaifu ili kwamba akofondre vile vyenye nguvu. Na wakati huu watu walikuwa wanatafuta connaissance sana. Napenda nikuambie hivi ndugu yangu, moja yapo ilituma kwa leo nguvu za Mungu zinashuka, zinapunguka ndani ya kanisa, ni sababu watu walitafuta ujuzi wa kibinadamu wa akili zao, wakasahau kutafuta nguvu za Mungu, ile ikafanya watu washuke. Lakini Mungu anajitolesheleza mwenyewe. Habari ya msalaba inajitolesheleza yenyewe, sababu ni kwa msalaba ndiko tunapata nguvu, ni kwa msalaba ndiko tunakuwa na ule uwezo, ni kwa msalaba ndiko tunakuwa na ile mamlaka. Biblia inasema hivi pale 26, maana ndugu zangu, angalieni mwito wenu, ya kwamba si wengi wenye hekima ya mwilini, si wengi wenye nguvu, si wengi wenye cheo walioitwa. Sikia, si wengi wenye hekima ya mwilini, si wengi wenye nguvu, si wengi wenye cheo walioitwa, bali Mungu aliyachagua mambo mapumbavu ya dunia awaibishe wenye hekima. Tena Mungu alivichagua vitu dhaifu vya dunia hii aviaibishe vyenye nguvu. Tena Mungu alivichagua vitu vinyonge vya dunia na vilivyodharauliwa, naam vitu ambavyo haviko, ili avibadilishe vile vilivyoko. Amen. Sasa mimi sijui vile nasikia hili neno vile liko linasema ndani yangu. Mungu amechagua vyombo vilivyo vidhaifu kusudi akonfondre vile vyenye nguvu. Mungu hakuchagua wale wengi wenye hekima, wenye nguvu, wenye ujuzi, lakini amechagua vile vyombo vidhaifu. Najua wewe kama haingekuwa neema ya Kristo haungekuwa hapa. Ndio maana hili neno likuingize wakati tutaomba Mungu, ona ukuu wa Mungu na uambie Mungu nisaidie kudumu katika mapenzi yako. Unajua kuwa hapa leo, mimi nakuwa kama najiangalia yako kwanza, na kila mmoja wetu katikati yenu, kila mmoja anaweza kwanza kuangalia historia ya maisha yake. Ujiulize ulifika hapa je? Ujiulize kwenye huko ulipafika je? Ujiulize jinsi ulivyo, umefanyikaje? Ulifanya nini? Ulitoa nini? Lakini ile neema ya Yesu Kristo, haleluya, Kristo akakupenda na wewe, Kristo akakuchagua na wewe, ukafanyika kuwa mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Tungetoa wapi vile kila siku? Lakini kwa ajili ya ile neema ya Kristo, Yesu anakufanya uwe vile ulivyo. Hata leo unapitia majaribu, hata una vita. Najua maonja wetu wanakuwa na vita na majaribu, lakini usiogope, sababu Kristo ndani yako ni siri ya utukufu. Na sababu Kristo iko ndani yako, atasimama, atapigana kwa nafasi yako. Naye anakuambia hivi, kaa kimya mwanangu, mimi nitajitukuza. Kaa kimya mwanangu, nitakupigania. Kaa kimya mwanangu, nitakusaidia. Kaa kimya mwanangu, nitakuinua. Kaa kimya mwanangu, nitakupanguza machozi. Kaa kimya mwanangu, nitajidhihirisha ndani ya maisha yako. Kaa kimya mwanangu, hautakufa lakini utaishi. Mungu akubariki, Mungu akujalize neema yake. Amen.
Amen, amen. Pamoja na ile sasa tunaenda kumsifu.